Ndugu mwenyekiti, naomba nianze kwa kueleza lengo na mazumuni ya ziara hii ni nini. Tunayo mambo kadha wa kadha, kama jinsi ambavyo tunafahamu, mbele yetu tunao uchaguzi, tunayo kazi hii ya kwenda kukamata dola. Nianze kwa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima kwa miaka mingapi? Kwa miaka 5 tukiwa salama wa afya njema, na leo tumeitana, tumekutana tukiwa salama. Niwaambie haki ya Mungu, mimi nimefurahi. Tarehe 18 na tarehe 19 za mwezi wa kwanza, viongozi wote wa chama nchi nzima, wilaya 68 za nchi hii na mikoa 32, kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu, tulikubaliana kumpendekeza Daktari Samia Suluhu Hassan kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Ile tarehe 18 na 19 sisi tulishawishika kuwaambia kiongozi wetu, hatuoni mtu mwingine anayeweza kuja kuongoza nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba kama zipo taratibu zifanyike, sisi wajumbe tunaotoa ridhaa wa mkutano mkuu wa CCM Taifa tunaomba tuidhinishe. Kwa hiyo tukubaliana. Kazi ya tatu ni kuwashukuru kwa yale ambayo tumeyatekeleza kwa muda ambao ni wa miaka mingapi kwenye chama na kwenye serikali yetu. Nafurahi kuwaambia Daktari Samia Suluhu Hassan ameboresha kwenye usafiri wa majini. Ukienda Mwanza unataka kwenda Bukoba, ipo meli kubwa imenunuliwa inatoka Mwanza kwenda Bukoba, lakini ipo meli inatoka Mwanza kwenda Chato, iko meli kutoka Mwanza kwenda kwenye visiwa vya Ukerewe, zipo meli za kutoka Mwanza kwenda Musoma. Lakini ukienda tunao ziwa Tanganyika, kuna meli zimejengwa, zimenunuliwa. Ziwa Nyasa, ukienda kusini Mtwara, kuna meli kubwa. Na haya ndiyo tushawishi sisi tukasema Daktari Samia Suluhu Hassan peperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nimekuja kuambia ukweli. La kwanza, Mbogwe haiwezi kuendeshwa na watu wenye fedha. Hili ni mwiko. La kwanza, Mbogwe haiwezi kuendeshwa na watu wenye fedha. Maelekezo yangu, chukueni fedha, weka mfukoni, halafu ulale mbele. Hawezi kutudharau. Tunataka kiongozi mwenye hofu ya Mungu, kiongozi anayewapenda wananchi wake, anaowaongoza. Tunaelewana? Tunaelewana wana CCM wenzangu? Msinunuliwe. Mnanisikia viongozi? Msinunuliwe. Msichague kiongozi kwa sababu ana sura nzuri, anatembea anakata kiuno, marufuku. Tunataka viongozi wanaoijua Mbogwe. Tunataka viongozi wenye uchungu na Mbogwe. CCM oye! Nina uchungu na Mbogwe, na kwa sababu mimi Mungu aliniumba hivyo,